Nichukue nafasi kumshukuru Mungu kwa uhai, pumzi na neema ambayo ameendelea kutufanyia na wepesi ambao ametufanyia kwenye shughuli ambazo za kiroho tunazozifanya hapa, lakini pia bila kusahau pia nichukue nafasi ya kuipongeza serikali na jitihada zake zote kwenye sekta mbalimbali ambazo serikali imekuwa ikihakikisha mambo fulani yakae vizuri kwa ajili ya manufaa ya wananchi kwa ujumla, kwa mwananchi mmoja mmoja. Lakini kuzungumza mimi kama mtumishi wa Mungu kuwa naonekana sana kwenye kuhusika kwenye masuala ya kijamii especially masuala kama haya, ninaweza zungumza mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza, sisi watumishi wa Mungu ni watu ambao tunambeba Mungu mzima ndani yetu. Watu au raia wanamuona Mungu duniani kupitia sisi. Sasa ni jambo zuri sana akionekana pia Mungu kupitia sisi kwa vitendo. Sasa mimi nina uhakika Mungu penda maendeleo, Mungu anatamani watu wafanikiwe, Mungu hapendi watu waishi kwenye mazingira ambayo ni mabaya au mazingira yenye shida. So kwa sababu sisi tunamwakilisha Mungu duniani, sisi tunambeba Mungu duniani. So mfano mimi kwa upande wa Buza, Temeke, by the way, Dar es Salaam, hata Tanzania yenye na East Africa kwa ujumla, mimi ni mwakilishi wa ufalme wa mbinguni kwa maeneo ambayo mimi napatikana. Kwa hiyo Biblia inasema ni lazima tuwe barua. Anaposema tuwe barua, sio tu kwa sababu ya tabia, lakini pia watu wakituangalia mioyo yetu inasomeka vipi kwa wananchi, tunakuwa na msaada gani? Kanisa nafasi yake nafikiri sio tu kuhubiri peke yake, lakini kanisa lina deal na jamii moja kwa moja. Kwa sometimes kuna yale ambayo watu watayachukua kwetu kulingana na yale tunayowafundisha, lakini kuna mengi pia watayachukua kwetu kulingana na yale watakayoyaona tunayafanya. Kwa hiyo mimi niliamua kujitolea. Tumefanya mengi, tulikuwa Segerea, tulikuwa kwenye baadhi za hospitali, na leo tumeamua hii barabara ambayo pengine mtazamaji ataiona, hii ambayo inakuja mpaka hapa kanisani, ni toka mimi nimefika hapa Buza. Mimi naipenda Buza sana kupita kawaida, na siipendi kwa maneno. Tumefanya jitihada kwa kadri Mungu alivyotuwezesha, lakini pia kwa wepesi tunaoupata kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuturahisishia mazingira, hasa tunapohitaji kutoa mchango wetu kama wadau kwenye masuala ya maendeleo ya wananchi kwa ujumla. Kwa niliamua, we decided, nikasema hapana, hii barabara imekuwa na changamoto. Sasa ukifika pale kwenye maingililio, mvua ikinyesha kama hivi tena, bahati mbaya leo wakati tukio linaendelea, mvua imetangulia kunyesha kabla ya tukio lenyewe. Kwa ukifika pale kwa Lulenge unaona kabisa wananchi wanaokuja, wanaoishi huku, watu wanaofanya biashara huku, lakini pia waumini ambao wanakuja hapa kanisani, ziko changamoto mbalimbali ambazo wanazipata kufika hapa. Wako wenye magari, wengine wanatembea kwa miguu, wakifika pale mahali pa kupitia panakuwa upatikanaji wake anakuwa ni mgumu. Ndio tuna taarifa kwamba serikali kwa imeshatenga budget kwa ajili ya hii barabara, kuna miundombinu ambayo serikali inaiandaa, lakini sisi kama wadau tumeona at least wakati serikali inasubiri kuweka lami, wanasubiri wakati mwafaka wa kuweka lami, tukaona tusibaki kwenye mazingira ambayo sio mazuri sana mpaka pale serikali itakapoweka lami. Kwa tumeamua at least tu karabati miundombinu ya huku wakati ambapo serikali itakapoona wakati umefika. Hatufanyi kwa kiwango kile ambacho barabara imepangiwa kufanya, lakini tunafanya kwa sababu tuna moyo, tunapenda, na kwa ule uwezo ambao Mungu ametujalia tumeweza kufanya. So kama mnavyoona, tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho ametusaidia. Nafikiri ndio hicho. Mimi asante sana mtangazaji. Mimi kitu cha kwanza naipenda Tanzania, hiyo moja, lakini pia kuipenda kwangu Tanzania kusimfanye Mtanzania asahau kwamba mimi ni Mkongo. Alafu pili, mimi sio mwanasiasa. Na hata kama nikitaka kufanya siasa, natamani sana ikifika wakati niwe rais DRC, lakini sio Tanzania. Kwa hiyo mtu kufikiria mimi nafanya siasa kwanza ni ufinyu wa akili, alafu ni jitihada za namna moja ya kurudisha maendeleo nyuma. Lakini ninachokifanya nafikiri kiko wazi.
Kiko wazi, kinajieleza kwamba hii barabara inahitaji ukarabati. Ndiyo serikali na muda wake imepanga ili barabara ipate ukarabati, lakini sisi ndo tunaokaa huku tutasubiri mpaka saa ngapi? Kwa wakati wa serikali ukifika, watafanya kile ambacho wanaweza kukifanya, lakini kwa kuwa sisi pia tuliomba, unajua sijaamka tu asubuhi nikasimama hapa, no, tuliomba, tumejitahidi, ni muda mrefu sana tuliomba ili tukio la ukarabati lifanyike. Tulisubiri mpaka pale ambapo taratibu zao walipoona zimekamilika, that's why wameamua kuja kufanya. So kusema ninagombea, mimi sijaja kufanya siasa Tanzania. Mimi naipenda Tanzania, naitakia Tanzania mema, lakini pia na support maendeleo ya Tanzania kwa sababu inabidi watu wajue mimi ni sijaja kutalii Tanzania, nimekuja kukaa Tanzania, lakini pia nimeoa Tanzania, nina watoto Tanzania, natumika Tanzania. So hiyo inatosha. Mimi ni aina ya raia fulani hivi wa tofauti. Napenda pia Watanzania wengine waige kutoka kwangu.
Mimi naitwa Rashidi Saidi Mkenda, mkazi wa muda mrefu hapa tangu 95 niko kwenye barabara hii, pia ni mjumbe wa shina katika mtaa huu. Kwa hiyo ukarabati wa barabara hii ni neema kwetu, ni fadhila kubwa kwetu, hasa kwa upande mwenzetu ambaye ameamua kufanya hivyo. Serikali hivi sasa iko kwenye miundo mbinu ya kuitengeneza hii barabara, kuiweka lami, lakini bado hatujaweza kuona kwamba hilo jambo litaweza likafanyika katika muda mfupi huu. Kwa hiyo mwenzetu ameamua hivyo, na kuwepo kwake kwa kweli kumeleta neema kubwa. Ukiangalia katika maeneo yetu haya, wafanyabiashara ni wengi zaidi wamefika ili. Kwa yeye kwa upande wake tunashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kwamba amefanya hatua nzuri ya kuweza kuleta maendeleo kwenye mtaa huu wa Kidagaa.
Sawa, kwa mara ya kwanza ulivyosikia anajihusisha na ukarabati, mlipokeaje? Jizungumzie jamii.
Tulipata furaha kubwa, hata wananchi walishangilia hilo kwa sababu kuna madimbwi mengi sana yanapitika, inashindika hata kupitika kwa mguu.
Kero zipi zilikuwa kubwa hasa zilikuwa zinahusisha hii barabara?
Hii barabara
Kero zipi?
kero kubwa sana kwamba ina madimbwi, ina mchanga, haipitiki kwa bodaboda, hata wakati mwingine mvua hizi kwa mguu hazipitiki.
Wito wako kwa watumishi wengine wa kiroho kama Pastor Dominic ni upi?
Huu utakuwa ni mfano kwake, kwa sababu unapofanya utumishi hasa wa kiroho uangalie sana katika hali mfumo mzima wa kibinadamu, ziki mbalimbali ambayo utawatolea hawa watu, itakuwa kwamba wewe kweli unahudumia kiroho. Kwa hiyo wao wawe mfano kwao. Tuna watumishi wengi hasa watumishi wa dini mbalimbali, wasihubiri dini tu, wawe tayari kuweza kuwasaidia hao wanaowahubiria, wawe salama na amani.
Jitambulishe na jina mara mwisho hapo.
Jina langu naitwa Rashidi Saidi Mkenda, mjumbe wa shina wa eneo hili.